Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na unadhani Young Africans watanufaika kwa kiasi gani, mkongwe?
Watanufaika na mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusu hili dili, lakini kikubwa ni kwamba kwanza Yanga inaanza kuishi kwa thamani yake. Hizi hesabu za billions mara nyingi sana tumezisikia katika timu nyingi kubwa za nje. Sio nje kwa maana ya Ulaya, hata hapa pa Afrika mahesabu ni mabilions ya pesa. Sisi tulikuwa kwenye millions. Naona Azam kusema kweli ni watu wa kuwashukuru sana kwa sababu wamethaminisha ligi kutoka katika mkataba ulioingia wiki chache zilizopita, lakini ukiangalia bilioni 34 kwa klabu moja ni mkataba mnono sana kwa Yanga, hela ambazo watakuwa wanapata kwa mwezi, na achilia hivyo kuna bonasi wakishika nafasi mbili za juu.
Sana.
Ukija ukipiga hesabu hela ambazo Yanga wanaweza wakapata kwa mwezi kupitia mkataba binafsi wa Azam, kupitia mkataba wa Azam kupitia ligi, kupitia mkataba watakaoweka kifuani sijui na kampuni ambazo wanazo, utakuta wanapata pato kubwa sana kwa mwezi. Na kimsingi kuna vitu vya kimsingi zaidi ambavyo Yanga ilikuwa anashindwa kufanya miezi 24 tu iliyopita. Miezi 24 tu iliyopita wakina Lamine Moro walirudi kwao, wakina Jibu walikuwa wanachangisha watu hapa michango sijui ya maharage sijui ya nauli.
Walirudi kwao ndio. Zahera alitoa pesa zake mfukoni.
Oh, sijui yani ule upuuzi ulikuwa uendani kabisa na hadhi ya Yanga. Sasa hapa nadhani Yanga wanaenda kwa hadhi yao, na nadhani ni pesa nyingi ambazo vile vile wanaweza wakafanya project nyingine. Nilikuwa nimeandika jana kwenye mtandao wangu wa kijamii kama mzaha kuonyesha complex ambayo wanaweza wakajenga. Yanga wanaaminika vile vile sasa hivi kuchukua mkopo popote kwa sababu wana bondi ya hiyo contract na mengineyo. Kwa hiyo mimi nadhani ni dili nzuri. Alafu ukiniambia sio dili nzuri, niambie zuri lipi? Unajua kuna mtu anaweza akapinga eh? Unajua sisi babu kubwa zaidi sijui nini. Sisi tuna kaunti ambacho kipo, hakuna klabu ambayo imeingia kwa image rights hizo, kwa nini matangazo hayo kwa iko kiasi cha pesa, ni kiasi kikubwa cha pesa
Na huu ni mkataba wa maudhui yanayohusu Young Africans.
yanayohusu Young Africans. Na Azam wanajua watanufaika wapi, kwa sababu kuna vitu vingi hapo. Kwanza wana haki ya miaka 10 ya kuonyesha wiki ya mwananchi. Yani maanake tumezungumzia faida ambayo Yanga watapata, tujazungumzia faida ambazo Azam watapata, friend match, utambulisho wa wachezaji, yani yale makorokoro yote, timu zote za vijana, za wanawake.
Exclusive za viongozi.
Kwa hiyo it's a good package, na mimi nawashukuru sana Azam. Ni vitu ambavyo hata wasingefanya, sioni mtu mwingine kama angefanya kwa sasa.
Dili hili limekuja mapema sana, pengine baada ya Young Africans tu kuingia na kuridhia wote kwa pamoja kuipeleka club katika mabadiliko. Hii tafsiri yake ni nini? Ni kitu ambacho kilikuwa target namba moja bila shaka.
Sidhani kama ni kitu ambacho kimezungumzwa overnight. Na sidhani kama ni kitu ambacho kilitegemea mabadiliko ili kukamilika. Yawezekana ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyiwa kazi behind the scenes kabla. Kwa sababu ni mkataba wa pesa ndefu sana huo unaona. Lakini pia club kucommit rights zake zote kwa mtu kwa miaka 10 sio negotiation ya leo na kesho tu. Ni negotiation ambayo imechukua muda mrefu mpaka kufikia maamuzi hayo ya club kuamua kucommit rights zake hizo content rights kwa kituo cha television kwa miaka hiyo 10, lakini kwa kituo chenyewe nacho kuofa such amount hiyo pesa kwa club pia ni pesa ndefu. Kwa hiyo sio kitu ambacho kimejadiliwa kwa muda mfupi. Nadhani kilikuwa kinafanyiwa kazi lakini chini ya carpet sana. Kwa hiyo imefanikiwa, ni jambo zuri kwa klabu ya Yanga, lakini pia kwa Azam Media yenyewe ambao watajihakikishia wateja ambao ni mashabiki na wanachama wa Yanga kwa miaka 10 consecutive. Hiyo ni hakika, kwa sababu hakuna shabiki wala mwanachama wala mpenzi wa Yanga ambaye ataacha kuangalia Yanga wala kuifuatilia Yanga. Kwa ndani ya hii miaka 10 wana uhakika wa kupata clients kutoka katika upande wa Yanga. Kwa ni muda wa Yanga kuanza kudevelop content zao Kwa sababu tayari ziko katika moja kati ya kituo ambacho ni kikubwa sana katika kurusha matangazo. Kwa zile utambulisho wa wachezaji na kila kitu, wiki ya mwananchi na kila kitu. Ni muda sasa wa wao kuanza kuandaa content nzuri, kwa sababu tayari wana production team ambao ni nzuri na uhakika, lakini pia ni broadcasters ambao wamejitanua, wana wigo mkubwa. Kwa hiyo ni kazi kwao. Kiasi cha pesa ambacho wamekipata natamani kitumike katika mipango yao ambao wao walikuwa wanatamani kuifanya, kwa sababu kuna mipango mingi ilikuwa inafanyika, ilikuwa inazungumzwa, lakini utekelezaji nadhani changamoto ilikuwa iko kwenye pesa. Kama una uhakika wa kuanza kupata milioni 200 kuanzia msimu ujao kila mwezi na inapanda kwa milioni 20 20 kwa miaka 10, sidhani kama utakuwa na tatizo tena la mishahara.
Na kitu kingine ambacho labda niongezee kidogo tu, mi vile vile nawashukuru sana hawa GSM kwa sababu tumewahi kuona mtu labda anamiliki klabu au anaaminika kwenye ile klabu kama ni mtu mwenye pesa, mara nyingi wanakuwa wako against na hizi dili. Of course labda inawezekana wao wanakuwa na pesa, wanaona labda ni rahisi wao kusema hii pesa ni kidogo au sikuleta mikwamo, lakini ukiona kama wale wakina Ghalibu dili zinapita kama hivi na wanazinani, tukumbuke kwamba Yanga wamewahi kuingia mgogoro na Azam hawa wa mwanzoni.
Hapana. Ndio.
Tukumbuke. Kwa hiyo mara nyingi watu wanakuwa na ile ego ya kibiashara, kwa sababu mimi na pesa na hii timu nayohudumia, basi unaleta mkwamo tu katika kwa kampuni nyingine ambayo inataka kufanya kazi na klabu husika.
Na klabu husika.
Na wanachama mara nyingi wanakuwa wakati mwingine wako na wewe kwa sababu wanajua wakikuudhi unaweza usilipe mishahara,
Yeah.
Ndio.
unaweza usinunue wachezaji. Kwa hiyo unaona kama vile GSM nao kiasi wameingia katika staili nzuri sana ya kuwa na ushirikiano na watu wanaotaka kufanya kazi na Dar es Salaam Young Africans.
Tutarajie Yanga namna gani baada ya miaka 10 ya kuhitimika kwa mkataba huu hapa, Nasri, kwa mtazamo wako?
Of course itakuwa vyanzo vyao vya mapato vimeongezeka, manake awali hiyo bilioni 30 na haikuwepo, saizi imeongezeka hapo. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inaenda kuongezeka kwenye club, na kila ambavyo uwekezaji unazidi kuwa mkubwa unategemea na brand yenyewe ya timu husika iendelee ku step up. Haiwezekani fedha nyingi kwenye club zinaingia alafu matumizi yanabaki kuwa yale yale. Kama saizi mnakuwa mna uhakika wa kuingiza labda milioni 200 kwa mwezi, inategemea kwamba na hizo milioni 200 moja kwa moja ziende kufanya kazi kwenye club. Zikienda kufanya kazi kwenye club, maana yake ni kwamba club ina step up labda kila baada ya msimu, kila baada ya mwezi. Kwa hiyo unategemea kitu kama hicho, na unaweza kuwapongeza Young Africans, lakini utawapongeza vile vile na Azam. Hizi clubs zilikuwa zina nyanja nyingi sana ya kuingiza fedha, lakini hazitumiki. Maana yake awali kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni fedha ambazo zilikuwa zinapotea tu, yani bila ya kueleweka, lakini unaweza kuona Azam wametambua kama kuna sehemu fulani ambayo tunaweza tukaingia, labda klabu yenyewe ya Yanga ikanufaika, lakini na sisi kama media tukanufaika. Kwa hiyo unaweza kuona ni win-win situation, na Yanga labda na klabu zingine zinaweza zikashtuka kuanzia hapa, zikajua kama kuna sehemu kuna fedha alafu tunakuwa hatuzitumii.
Yes.
Mfano labda kama klabu inajenga kiwanja cha mazoezi, alafu mkawa kile kiwanja mkakipa labda jina ambalo kawa linawaingizia vile vile fedha, ama kama mnakuwa na program za mazoezi zinazoeleweka, unaweza ukawa na mdhamini mkuu yule ambaye anakaa kwenye jezi, lakini ukawa na mdhamini ambaye anadhamini mazoezi yako kwenye zile t-shirt za mazoezi, ukaweka mdhamini mwingine. Kwa hiyo kuna nyanja nyingi ambazo